Kwa kweli tunawatakia funga njema Waislamu wote kote ulimwenguni. Tukiwa ndio tunakaribia kukamilisha matangazo ya leo, basi leo katika afya tuko hapa hapa nchini Marekani, ambapo hivi karibuni gavana wa jimbo la Georgia alitia saini mswada kuhusu sheria kali dhidi ya utoaji mimba. Hatua hii imekemewa na baadhi ya wanaharakati, lakini pia watengenezaji wa filamu wakisema haiendani na haki ya mwanamke kufanya maamuzi binafsi katika suala la kuendelea kuwa na ujauzito au kuitoa mimba alionayo. Naona kwa muda mrefu tutasikia malumbano haya yakishika kasi kweli kweli. Kutoka chumba chetu cha habari niko na mwenzangu Hadija Riami, ana taarifa zaidi. Hadija, karibu sana. Na hii sheria mpya ya utoaji mimba katika jimbo la Georgia ambayo hivi sasa inapigiwa kelele imepitishwa kwa misingi gani?
Sheria hii imepitishwa kwa sababu hairuhusu mwanamke mwenye ujauzito kuanzia wiki 6 kutoa mimba. Wanasema sababu ni kwamba unapokwenda kwa daktari akipimwa mapigo ya moyo yakisikika, basi hiyo mimba hairuhusiwi kutolewa, na hiyo ni wiki 6. Wiki 6 hizo baadhi ya wataalamu wa afya wanasema kwamba si rahisi kwa baadhi ya wanawake kufahamu kwamba tayari ana ujauzito, na sheria hii imesema ni uhalifu na adhabu zake pia zitakuwa kali, lakini pia imepata hisia mchanganyiko. Kuna baadhi ya wanasiasa wanakubaliana nayo na kuna baadhi wanapinga. Kwa mfano, Senator Republican David Perdue, yeye anamuunga mkono governor wa Georgia kwa sheria hii, lakini Jim Jordan, yeye ni senator Mdemokrat, anasema hakubaliani kwa sababu haiendani kabisa na haki ya mwanamke ya msingi ya kufanya maamuzi kuhusu mwili wake. Na pia kuna baadhi ya watengeneza filamu, makampuni ya filamu mengi tu yamesusia, yamesema atasusia kufanya filamu zao huko Georgia. Na pia baadhi ya waigizaji wanasema hawakubaliani na hii kwa sababu haiendani kabisa na haki za msingi na haki ya mwanamke kufanya maamuzi binafsi.
Hadija, sijui kama wametaja adhabu itakuwa ni gani kwa mtu atakayetoa mimba katika jimbo hilo, na kama je akiamua kutolea mimba katika jimbo lingine adhabu hii itamkuta?
Adhabu hii itamkuta kila mwanamke ambaye ni mkazi wa Georgia. Adhabu yake ni kwamba kwanza utashtakiwa kwa uhalifu, na kesi yenyewe ya uhalifu inakuwa ni mauaji kwa sababu umetoa mimba, na adhabu zake ni mbili, ama kifungo cha maisha jela ama kunyongwa. Hilo moja. Lakini sasa pengine labda mwanamke ana ujauzito, ameamua ataenda kwenye jimbo jingine kutoa mimba. Endapo itagundulika kwamba ameenda kutoa mimba sehemu nyingine, akirudi pale atashtakiwa. Lakini sasa adhabu hii sio kwamba itawakuta tu wakazi wa Georgia hawa ambao ni wakazi halali, lakini kuna mhamiaji ambaye hana makaratasi, yeye akiwa mjamzito, yeye hapati huduma zozote, hapati mafao yoyote. Lakini sheria hii inasema mimba alionayo yule mwanamke ni mali ya Georgia. Kwa hiyo hana ruhusa ya kuitoa ile mimba, na ile mimba itahudumiwa, lakini yeye hana ruhusa ya kupewa mafao yoyote katika jimbo hilo. Kwa hiyo sheria hii ina mikanganyiko mingi, wanasema bado itakuwa na malumbano kwa sababu ina mambo mengi, lakini kinachoelezewa hivi sasa kwamba sheria imeshatiwa saini na governor na itaanza kutumika Januari mwaka 2020. Kwa hiyo inavyoonekana inaendelea.
Kazi kweli kweli Hadija. Lakini vile vile makampuni ya filamu nayo kuonyesha kwamba yapo katika mzozo huu yamesusia kufanya shughuli zake katika jimbo hilo la Georgia. Athari gani zitajitokeza kifedha?
Athari kwa kweli ni kubwa, kwa sababu makampuni haya ya filamu yanachangia karibu mabilioni ya dola kila mwaka. Kwa mfano mwaka 2018 yalichangia dola bilioni 2.7. Walitengeneza filamu 455. Kwa hiyo na walifungua nafasi za ajira karibu 92,000. Kwa hiyo watakapoondoka basi ujue kwamba mambo yatakuwa makubwa, na kama wanavyosema watu wengine wanasema, bwana wewe kwako ukiwa humtaki mwingine anamtaka.